Imewadia mida yetu mizuri sana na mida yetu ya kuokota. Msimu huu wa sikukuu bana, tuna super sikukuu, na vyovyote vile ambavyo tungependelea wewe kufanya muda wako wa sikukuu ama msimu huu wa sikukuu uende vizuri sana kwa upande wako ni kukupatia kitu roho inapenda. Unajua pesa kwa namna moja ama nyingine ni kitu ambacho kitakufanya wewe hapo ulipo vitu vidogo vidogo ama vitu vichache katika vile vingi ambavyo umeamua kuvifanya tunakurahisishia kupitia mchezo Super. Tumezoea kwamba kila Jumamosi panakuwa na jichagulie zaidi hapa, kunakuwa kuna zawadi nyingi sana, lakini leo sisi tunakuambieje? Tunatoa mamilionea 10, milioni moja moja kwa watu 10, na kesho pia tunafanya hivyo hivyo kwa sababu tumeangalia Krismasi itakuwa ni siku ya Jumatano. Sasa pale siku ya Jumatano sasa umebakia na siku kama tatu, mbili na nusu hivi za wewe kujitayarisha kwenda kuelekea katika sikukuu ya Christmas. Sasa tunataka sisi tukupe chochote kitu hapo ambapo utapunguza ama bado hapajakaa sawa. Tunasikika live pia kupitia Radio 1 na hapa kupitia ITV unanicheki, basi endelea kushiriki mchezo Super. Leo mamilioni ya 10 tunatoa watano wa kwanza, alafu anaenda kuwakilishwa na mtu mmoja, alafu tunaenda kutoa watano wa pili, anaenda kuwakilishwa na mtu mmoja pia. Kwa hiyo mambo ni mazuri kabisa. Wewe ambao unashiriki kupitia Radio 1 ambao unatusikiliza saa hii hapa, nambari ya kampuni ni ile ile, kumbukumbu namba ni ile ile ambayo kwa yule mtazamaji wa ITV ambaye anatutazama sasa hivi atakuwa anashiriki. Ni rahisi sana. Ingia kwenye menu ya kufanya miamala yako ya simu ya kila siku. Kama unatumia Airtel, Vodacom, Halotel, Tigo, mitandao tajwa, mitandao pendwa ya Tanzania. Na kama una miaka 18 na kuendelea, basi vigezo na masharti kuzingatiwa, umepasi. Ehe, wewe unaruhusiwa. Ingia kwenye menu ya kufanya miamala yako ya simu ya kila siku. Katika upande ama nambari iliyoandikwa lipa bili ama lipia bili, utaingia hapo. Utaulizwa nambari ya kampuni katika zile namba zitakazokuja. Utakapoona sehemu imeandikwa nambari ya kampuni, utaingia hapo. Ukiingia utajaza 22 22 23. Kumbukumbu namba utaulizwa baada ya kuandika nambari ya kampuni, utakuwa na option mbili. Option ya kwanza ni neno ITV na option ya pili ni nambari 777. Ehe, kiasi cha fedha ni shilingi 1000 tu, ambapo leo kupitia siku ya Jumamosi jackpot inaweza kukupatia shilingi milioni 1. Muda huu wa sikukuu tunafanya vitu viende vizuri kabisa, ikiwa ni hii ni Jumamosi of course, yajichagulie zaidi, lakini sisi tunasema bana we, watu wapewe pesa, sikukuu iende vizuri kabisa. Basi tunakuja kukukumbusha kwenye vile vipindi ambavyo vinaruka hapa ITV na vinaruka Radio 1 ambavyo vina mchezo Super, tunakuja kukukumbusha, na baada ya hapo tunakuja kuchezesha draw ya kwanza ya watu watano, alafu tunakuja pia baadaye kuchezesha draw ya pili ambayo tutamalizana na watu watano waliobaki kupitia Radio 1. Kama unanisikiliza, endelea kushiriki, kwani tunakuja kuchezesha draw muda si mrefu. Tusikilizie kwanza Dizo akitukumbusha namna ya kupata vipindi vingine ambavyo vinashiriki mchezo Super.
Mchezo Super tumetoa magari kibao milioni 10 10 kwa watu wengi, lakini sasa tumepanua wigo zaidi. Haya sasa, watu wa Radio 1 tumehamia katika kipindi cha Kambi ya Michezo, hoja ya leo na Afro TZ Show. Ni kila siku unaweza kujishindia hadi shilingi milioni 1. Shiriki sasa, jihakikishie ushindi.
Jinsi ya kushiriki ni rahisi sana. Tuma shilingi 1000 kupitia Airtel Money, Tigo Pesa, M-Pesa, Halo Pesa kwenda namba ya kampuni 222223. Kumbukumbu namba ni 777 au weka neno ITV. Kushiriki ni miaka 18 na kuendelea. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Mchezo Super, jichagulie zaidi.
Tukiwa tunasikika live kupitia Radio 1 na tunatazamwa live kupitia ITV, muda ni sasa wa kwenda kuchezesha draw, ambapo mara ya kwanza tunachezesha watu watano watoke kwanza kwenye gurudumu letu, watu watano, alafu tunampigia mmoja wapo kati ya watu hao watano, alafu tunakuja tena kuchezesha tena. Tunasema leo milioni milioni ziende zikakazie palipolegea. Ndio, tunawaahidi vitu vingi sana kwenye msimu wa sikukuu, lakini tunaangalia pia na bajeti yako jinsi itakavyokuwa na sisi namna ambavyo tutakusaidia. So, tunaenda kuchezesha draw na hawa ni watu watano wa kwanza. Kwa yule msikilizaji wa Radio 1 tunakwambia sasa, gurudumu linazunguka kwa ajili ya kupata wale watu watano wa mwanzo. Tunaita linacheketeka, linachekecha, ndio. Hawa ni watu watano wa mwanzo. Wa kwanza ni 0657 inaishia na 880. Wa pili ni 0693 inaishia na 115. Wa tatu ni 0713 inaishia na 431. Wa nne ni 0699 inaishia na 521. Wa tano ni 0624 inaishia na 683. Zimezibwa nambari za katikati kwa usalama zaidi. Tunasimamiwa na Bodi ya Michezo ya Kubahatisha Tanzania. Kwa hiyo haya mambo ni ya kuzingatia. Inawezekana sasa tunakuwekea namba yako yote hapa, akapiga mtu, oh, mimi ndo Doli, unakumbuka nilikupigia pale, kumbe ni tapeli. Kwa hiyo wewe ukiona tu simu yako inaita, hello,
Hello?
habari yako?
Salama, habari?
Salama kabisa, naitwa Doli, niko live kupitia ITV na Radio 1. Umeshiriki mchezo Super?
Ndiyo, nimeshiriki mchezo wa Super.
Mchezo wa Super, eh. Hongera sana kwa kushiriki. Unaitwa nani?
Naitwa Maga
Naga kutoka wapi?
Mabibo,
Mabibo. Una umri wa miaka mingapi? Unajishughulisha na nini?
tunajishughulisha na muziki.
Mziki.
Eh.
Naga akapata hela ya kwenda studio. Naga, una umri wa miaka mingapi?
Jamani, unanifurahisha wewe.
Una miaka mingapi Naga?
25.
25. Sasa nikwambie tu habari njema kutoka mchezo Super. Leo katika wale mamilioni ya 10 10 wa kuondoka na shilingi milioni moja moja, Naga umekuwa mmoja kati ya washindi wetu. Hongera sana. Shilingi milioni 1 kutoka mchezo Super.
My God. Wow, asante.
Haya, tutakupigia simu kwa taarifa zaidi mara baada ya kipindi.
Ah, asante.
Kwa hiyo Naga, studio fresh hapo unaenda kumlipa producer, si ndio?
Ah, kama kawaida nakumbuka kwa.
Safi kabisa, hongera.
Asante mama.
Haya, jamani, tumempata Naga kutoka Mabibo, anakwambia yeye ni mwanamuziki. Katika wale watano wa mwanzo tumepata mshiriki ambaye ameweza kuwawakilisha, na yeye ni Naga kutoka Mabibo, amepata kiasi cha shilingi milioni 1. Anambia hapo vipi ndugu yangu, unaenda kumlipa producer kabisa, si ndio? So bana, ndio hayo mambo ambayo tunayaongelea ya kurahisisha mipango ya watu. Tuende tukachezeshe draw na kutoa wale watano waliobaki kutoka mchezo Super. Draw inachezeshwa tena. Ndio. Msikilizaji wa Radio 1, tunachezesha draw sasa. Gurudumu linazunguka kwenda kupata wale washindi watano katika wale 10 ambao tumeweza kuwapata hapo awali. Na hiyo ni draw yetu ambayo inaenda kumalizana na watano wa mwisho. Huyu ni wa sita, 0624 na 2567. Wa saba 0688 naishia na 461. Wa tisa, wa nane ni 0714 naishia na 139. Wa nne ni sifuri, I mean, nime confuse kwa sababu nilikuwa naongea nimeunganisha. Wa sita, wa saba, wa nane. Wa nane ni 0714, inaishia na 139. Wa tisa ni 0756 inaishia na 203, na wa 10 ni 0764 inaishia na 670. Mambo hayo. Haya, tunaenda kumpigia mwakilishi mmoja kati ya hao. Tukimkosa tunapigia mwingine, si wapo na wamepata pesa eh? Mchongo si freshi. Simu inaita, simu inaita.
Namba unayopiga haipokelewi. Tafadhali.
Tunapiga tena. Tunapiga tena kwa mara nyingine. Tunaenda kupiga tena simu kwa mara nyingine. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Simu imeita, sio kama haipatikani, imeita. Inawezekana alikuwa mbali kidogo na simu, inawezekana hakuisikia, kwa anaenda kupigiwa tena kwa mara ya pili. Imeanza kuita tena. Simu inaita vizuri kabisa. Masharti yale ameyapita. Simu inaita. Simu inaita. Okay.
Namba unayopiga haipokelewi.
Tunaipiga kwa mara ya tatu. Kumbe ilikuwa tayari imeshakata, nilikuwa sisikii vizuri. Tunaipiga kwa mara ya tatu, kumradhi. Tunaipiga kwa mara ya tatu, sikusikia wakati inakata. Tunaipiga kwa mara ya tatu kuona kama atapokea tena. Tunaipiga kwa mara ya tatu, tutaona kama atapokea ama alikuwa mbali na simu, na kama atakuwa mbali na simu basi tunaenda halo, habari?
Halo? Salama.
Naitwa Dolly live kupitia ITV na Radio 1 na umeshiriki mchezo Super.
Nimeshiriki mchezo Super.
Hongera sana kwa kushiriki. Naongea na nani?
Unaongea na Emmanuel ya Kasolobela.
Bwana Emmanuel kutoka wapi?
Mimi niko Mbeya.
Mbeya. Mbeya sehemu gani ndugu yangu? Mbeya kubwa.
Mbeya mjini.
Mbeya mjini. Haya bwana. Una umri wa miaka mingapi na unajishughulisha na nini bwana Emmanuel?
Nina miaka 38, ni mfanya biashara tu.
Mfanya biashara. Basi leo bwana Emmanuel, kwa kushiriki kwako mchezo Super, leo tulikuwa tunatoa shilingi milioni moja moja kwa watu 10, na wewe ni mmoja kati ya washindi wetu wa leo, kiasi cha shilingi milioni 1 kutoka mchezo Super. Hongera sana.
Nashukuru sana bwana.
Na sauti imetoka.
Kweli?
Ulikuwa unaongea ongea tu kidogo kidogo. Naona sasa hivi sauti imetoka.
Ni kweli bwana. Ni kweli hiyo nimeshinda kweli?
Umeshinda kweli kabisa. Tutakupigia simu mara baada ya kipindi kwa maelezo zaidi. Angalizo, asikupigie mtu simu kusema kwamba utume pesa ndio upewe pesa. Sisi kama Mchezo Super ndio tutakupatia wewe pesa. Sawa?
Haya, nashukuru sana, nashukuru sana jamani.
Aya, hongera sana.
Haya.
Bwana Emmanuel angechelewa kidogo tu tungeenda kupigia mtu mwingine simu, lakini sio mbaya. Sio mbaya kabisa, mambo mazuri kabisa ambayo yametokea hapa. Watu wamepata zao milioni moja moja, watu 10. Wewe unangoja nini? Kesho tena nayo ni siku. Siku ya Jumapili pia mambo ni yale yale. Mamilioni ya 10, kwa sababu jamani ka Krismasi kako around the corner. Kwa hiyo inabidi tuwawezeshe watu waweze kucheza vizuri kabisa siku ya Christmas na mchezo Super iingie katika historia zao za kurahisishiwa mambo. Kwa hiyo kesho nikupe tu habari njema kwamba tunaendelea hivi hivi. Mamilionea 10, milioni moja moja kwa watu 10. Malizeni malizeni mipango ya Jumatano sio mbali, Krismasi imewadia, si ndio? Pale kupitia The Base milioni 1,500,000, laki tatu tatu kwa watu watano, bado iko pale pale kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa kupitia The Base saa 11 ya jioni. Lakini jackpot kama kawaida inaendelea saa 4:50, milioni 5, milioni moja moja kwa watu watano pale kwenye jackpot ya kila siku ya ITV saa 4:50 usiku. Pale kwenye Christmas pia kuna mamilionea wanatoka. Boxing Day kuna mamilionea pale wanatoka. Nasemaje, mambo ni mazuri kabisa kutoka Mchezo Super. Endelea kushiriki, unangoja nini?